Kutokana na mfululizo wa matukio ya ukatili wa kijinsia yanayoendelea kuripotiwa nchini, madiwani wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam wameitaka jamii kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima katika kupiga vita vitendo hivyo.
Nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, mnaona sasa hivi jeshi la polisi kila siku linatoa taarifa, vyombo vya habari mnatangaza matukio mbalimbali. Yale ni matunda ya matamko ya Mheshimiwa Waziri, tunampongeza sana. Sisi waheshimiwa madiwani, kwa kuona juhudi zake zile za mapambano ya kukataa ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, tumesimama na kuamua kumuunga mkono kwa nguvu zetu zote, kwa kusema, kwa vitendo na kwa hali na mali, kuhakikisha tunapinga na kutokomeza unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Hivyo tunaomba sana na tunatoa rai kwa madiwani wote nchi nzima, tuungane kwa pamoja, tukapaze sauti kupinga na kukataa moja kwa moja unyanyasaji huu na ukatili ambao unaendelea katika nchi yetu.
Sisi wazazi pia tuwe makini na watoto wetu, tusiachie sana wasichana wa kazi kuwa na watoto. Kwa hiyo tujitahidi tunaporudi kazini au tunaporudi kwenye shughuli zetu, tuwe karibu na watoto wetu na vijana wetu, kuwauliza wanaendeleaje. Lakini pia kumekuwa na utaratibu wa ndugu zetu sisi wenyewe wanawake, aidha wanaume, tunawakaribisha wanakuwa wanalala na watoto wetu. Pia ndugu wanachangia sana kuharibu watoto wetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba sisi wazazi kama wazazi tujitahidi tuwe karibu na watoto wetu. Lakini pia kama jamii ya Watanzania tuwe tunakemea na tujitokeze yanapotokea haya mambo, tujitokeze kuyaweka wazi.
Kwa kweli hili tatizo la kitaifa la unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto limetugusa. Mimi na jambo moja tu, kuna wenzangu wameshaendelea kuongea. Mimi niko kwenye vyombo vya sheria. Nawaomba kwenye vyombo vya sheria, adhabu waliotoa ni ndogo sana. Yaani adhabu hiyo walioiweka ni kama mtu aliyeiba kuku, aliyeiba mbuzi. Tunaomba sisi kama madiwani wanawake, mtu yoyote atakayefanyiwa kitendo kama hiki aasiwe. Mimi langu hilo tu.
Tunaomba kuwaasa wazazi. Imekuwa na changamoto kubwa kwamba wanatakiwa watoe elimu kwa watoto wajitambue unyanyasaji wa kijinsia ni nini. Wajitambue watoto wale haki zao ni zipi pale wanapotaka kuguswa na jambo lolote, kwa sababu watoto wengine wanashindwa kujitambua kwa kuona kile kitendo anaweza akafanyiwa akaona kama ni michezo, kwa sababu ni mtoto mdogo hajitambui. Anaweza akashikwa na mtoto mwenzie akaona labda anavuliwa kaptura, akaona kama ni mchezo. Kwa hiyo Watanzania wenzangu pamoja na wazazi wenzangu wawafundishe wale watoto waweze kujitambua haki zao ni nini na misingi ya kuishi katika ubinadamu.
Kutoka Dar es Salaam, naitwa Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali, bila kusahau kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Nyuma ya kamera yupo Dikala Athmani.